Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV popote pale ambapo unanitazama, basi bado tuko hapa nchini Marekani na leo tuko katika jiji la Washington DC na tumepata nafasi ya kuweza kutembelea ubalozi wa Tanzania hapa nchini Marekani kama ambavyo unaweza kuona Tanzania House. Basi hapa ni nyumbani kwetu kidiplomasia, hapa mimi niko Tanzania kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo niko nyumbani na nasikia uhuru, lakini tunachomshukuru Mungu kwamba tumeweza kufika hapa ndani na tumekutana na wenyeji wa Tanzania wenzetu, wametupokea vizuri sana. Kama ambavyo unafahamu, Watanzania sisi ni wakarimu sana. Kwa hiyo kikubwa mimi nikwambie tu wewe mwananchi wa Marekani, endelea kufuatilia Haleluya TV na utaendelea kupata mambo mengi sana kuhusiana na ziara ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga hapa nchini Marekani kwa mwaka 2022. Nakwambia endelea kufuatilia Haleluya TV, ndio pekee ambapo unaweza kupata mambo yote haya. Na nikukumbushe tu ya kwamba sasa hivi tuko katika ule mfumo wa satellite na tumeweza kuingia katika vingamuzi vya Azam. Kwa hiyo ukiingia Azam pale katika kingamuzi cha Azam namba 3 utapata nafasi ya kuweza kutuona na kuitazama Haleluya TV moja kwa moja na ukaweza kumuona pia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga katika vipindi mbalimbali, ibada zetu siku ya Jumapili, ibada siku ya Jumatatu, ibada siku ya Ijumaa, pamoja na vipindi vingine mbalimbali kama vile God's Wonders, Sunday Service Review na vingine vingi. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu ya kwamba keep watching Haleluya TV. Haleluya TV ndio mpango mzima, ndio maana tunakwambia changing the world from pain to praise. Mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama ulimwenguni, leo nazungumza na wewe nikiwa bado niko nchini Marekani na niko katikati ya Washington DC. Majina yangu mimi naitwa Lucas Masungwa na siko peke yangu, niko na baba yangu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Amen.
Baba, leo tunazungumza tukiwa hapa Washington DC.
Amen.
Tuko katikati kabisa ya DC kama ambavyo unaweza ukaona.
Amen.
Na lakini kubwa baba, mkutano ule wa kwanza umeshamalizika kule Nebraska.
Yes.
Na sasa hivi tunavyozungumza tunatarajia siku ya Jumamosi na Jumapili tutakuwa na mkutano pale Kansas City pamoja na Iowa kule Coralville.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa mtu ambaye anatutazama baba, unamwambiaje tukianza na huyu wa Kansas City?
Watu wa Kansas City tumeona kule Omaha, lakini mtu wa Kansas City sasa nilikuwa mwili hata ulikuwa hujazoea.
Omaha. Ndio. Sawa.
Sasa hivi mwili umeshazoea. Kwa watu wa Kansas City kimarekani sasa wategemee tu mambo makubwa.
Umekaa Kimarekani. Sawa.
Mmoja alisema baba amesema amekuja kutifuatifua.
Tifuate.
Na nimetoka kule Tanzania nikiwa nimeanzisha somo lile la ardhi ya ardhi, na tukaona mambo makubwa, na nilikuwa nimemaliza somo la wenyeji wa nchi, miungu na nini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo watu wa Kansas City wategemee mambo makubwa, wagonjwa, na bahati nzuri tumepata ukumbi mkubwa sana wa kanisa zuri kubwa sana.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea pale kupata zaidi ya watu zaidi ya 500, 600, 700 ya chini na juu.
Sawa.
Kwa hiyo Jumamosi kuanzia saa 6:30 tuna mpaka saa 12 jioni.
Jioni.
Kwa hiyo sasa pale Yesu Kristo alikuwa akioperate kule Omega makao makuu, hapa ndo anaenda kuonekana.
Amen. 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 Amen.
Ya Roho Mtakatifu, ile one touch more miracle ndo inaenda kuonekana.
Amen. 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 Inakwenda kuonekana.
Yes, vilema, na tayari tumeshaanza kuona miujiza, na tuko hapa Washington DC, tumeona neema kubwa ya Mungu na mialiko mbalimbali ya hapa ya serikali.
Ndio. Amen.
Tunashukuru serikali ya Marekani, lakini serikali yetu ya Tanzania, ubalozi, mheshimiwa balozi wa hapa, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote hayo makubwa.
Amen. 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 Amen.
Yes.
Basi hayo ndio yanakwenda kutokea Kansas City tarehe 10 itakuwa ni siku ya Jumamosi, na tunakwambia kwamba kuanzia saa 7 kamili za mchana ule mtifuo tifuo, mmoja kati ya mwana Omega hapa Marekani anasema baba amekuja kutifua tifua.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo ile ardhi ya Amerika inakwenda kutifuka vya kutosha siku ya Jumamosi. Lakini kama hayo hayatoshi baba, siku ya Jumapili Iowa, Coralville.
Iowa. Coralville.
Hebu zungumza na hawa wana Coralville wenyewe.
Na siku ya Jumapili ndo nafunga sasa ziara yangu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Unajua upako anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
Kuliko wa kwanza.
Kwa tarehe 11 ndo nafunga ukurasa huu wa Marekani kwa awamu hii ya mwaka 2022 Disemba.
Ukurasa. Amen.
Tutakutana tena next year.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.